Msamaha una asili yake. Hakuna kitu ambacho hakina asili yake. Kwa ili tupate msamaha kuna asili yake. Tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo, tumeona habari ya Mungu, Adamu na Eva. Tumeona pale ya kwamba Mungu alimpatia Adamu maagizo katika bustani ya nini? Ya Eden. Lakini kilichotokea ni kwamba Adamu na mkewe walienda kinyume na maagizo waliopewa na Mungu. Na ndio maana Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Haleluya. Kwa lugha nyepesi, chanzo cha msamaha ni dhambi. Dhambi ndio iliyotengeneza kitu kinachoitwa nini? Msamaha. Naomba uelewe. Au anguko la mwanadamu ndilo lililotengeneza kitu kinachoitwa dhambi. Pasipo kuwepo na anguko, tusingepata dhambi au tusingepata kitu kinachoitwa nini? Msamaha. Na makosa au dhambi inatengeneza kitu kinachoitwa shina la uchungu. Unapokuwa umeanguka dhambini na kama haujaingia kwenye toba ya kweli, utapata kitu kinachoitwa shina la uchungu, maumivu yaliyojaa ndani ya moyo wako. Na kilichotokea kwa Adamu baada ya kuitwa na Mungu, alijificha kwa sababu alikuwa na kitu kinachoitwa nini? Shina la uchungu.